Lala, wamefunga milango. Sasa inakuwa ni shida, unapambana ili upate kula ulale. Ni bahati nzuri tulikuwa na room ya nje. Sasa kuta labda umefanya kusudi umekula. Ni hivyo mara ustadhi alituambia kuna kazi, sisi tunawahi kukimbia nyumbani ili tusipigwe. Lakini pia ustadhi alinihusia akaniambia, kazana, kuna kitu nimekiona ndani yako. Kazana usiache. Mimi nilikazana katika kundi letu tulivyokuwa tunasoma pale, wale ambao walikuwa na uhuru wa kusoma wenyewe hawakuendelea, waliacha, waliendelea na mashule. Mimi nikaendelea, nilipoendelea nikaja kuja katika ulimwengu wa hauza za Kishia. Nilitoroka, nilimkimbia mzee, alikuwa ameniteua nione kuchunga. Lakini sasa kuna mmoja aliniteua akaniambia, wewe si kazi yako. Mimi nilikuwa nakuomba fanya mbinu yoyote, sasa hivi umeanza kujua pesa, umeshika pesa, tafuta pesa afu nenda kasoma. Nilitafuta si kwa pesa ya Tanzania ni 500,000, kwa huku nadhani ni kama 5,000. Nikakimbia nikaenda Kondoa mjini. Nilipofika pale nikapokewa kweli. Nilivyokimbia kutafuta chuo nikadondokea kwenye hauza ya Kishia. Kwa hiyo nilijikuta nimefika hapo. Sasa nikuta watu wana turba, nikauliza hii ni nini? Wakasema hii tunatumia kuweka kwenye paji la uso. Sikuuliza sana, na mimi nikaswali hivyo hivyo. Nikaenda nikapata sponsor akanisponsor kwenda Dar es Salaam. Mzee akaniambia si mwanangu kuanzia sasa. Nikamwambia sawa. Nililia sana, nilinifanya nikawa kama nimekuwa crazy kidogo. Nilienda nikakaa hapo kidogo. Nilipokaa mwaka mmoja hapo ni Sheikh Jalal nadhani. Nikamuelezea ile changamoto ni Sheikh Muhammad Abdi, wakanilelea mwaka mmoja. Sasa nikarudi nyumbani likizo baada ya mwaka, nikamwambia mzee nataka kurudi 2016. Akasema sikupi nauli. Sasa mimi kidogo nilikuwa niko karibu na mashehe, walinipa pesa nikawa nikaweka akiba. Nikampigia Sheikh Abdul Latif, nilikutana naye Dar es Salaam kabla hajaanzisha hauza Kondoa. Nikamwambia sasa mimi mzee ameniambia nisirudi, inakuwaje? Akaniambia afadhali uje tufungue hauza, na tarajia na hauza yangu nitaifungua 2017. Akaniambia njoo tutasoma hata kwenye room. Nikaenda tukawa na wanafunzi wa kwanza, tukapambana pale, tulipopambana nikaanza pale, nikaanza kutwali tajwidi. Nilipotwali tajwidi wakanifahamu Ahmad Qari, Ahmad Qari. Nikasoma miaka 3 pale. Nikamwambia shekhe, mimi nadhani hapa sintomaliza, naomba ruhusa niende ABC. Nilipofika ABC ndo nikapokewa pale, nikaingia mwaka wa pili. Nadhani nikaanza kusoma Qur'ani pale hauza, na feli, napata, na feli, napata. Mwisho siku nilikuwa nashika kwanza, wa pili kwenye mashindano ndani ya hauza. Mwisho siku wale wenzangu nilikuwa wanakuwa kwanza wakakata tamaa ya kutwalii. Mimi nikawa najitwalisha sababu hauza ya kufundisha tajwidi. Nikafanya bidii. Ijumaa natoka, wenzangu wanaenda mizunguko, mimi natafuta qari, nakaa nasoma. Mwisho siku nikafikia nadhani hapa nilipofika. Na mimi kiujumla sijafundishwa tajwidi, nilikuwa najitafutia. Kwa kifupi nadhani ukijitahidi katika jambo utafika. Mimi nimesoma katika hali fulani kwetu, familia yetu madini, nadhani katika kwetu wote mimi ndo nimesoma. Na nimesoma nipata bahati ya kuangukia kwenye hauza za Kishia, hii ni fakhri. Kwa hiyo nahusia niaba, hata uwe na mazingira gani magumu ya kiasi gani, wewe soma. Leo hii baba ameniteua ni msimamizi wa familia.
Asante.
Kuna kaka zangu ni wakubwa, wana uwezo, lakini ikitokea changamoto, cha kwanza nashirikishwa, tunafanyaje? Kwa hiyo utaonekana mbaya kwa muda, kwa sababu mzazi anaweza kukuona we mbaya, anakutetea, anajua labda ukienda kusoma huko utaharibika, anakuona ukibaki pale ndo anakulea sahihi.
Mm.
Sisemi mzazi akikunyima labda amekosea, hapana. Kwa uwezo wa ule elimu yake alikuwa nayo zama hizo, alikuwa anaona mimi ananitetea, lakini mimi niligundua anitetei. Kwa hiyo nilipogundua anitetei, ananiangamiza, Nikatoka mimi sasa, nilijua ipo siku atanisamehe, na kweli akanisamehe, akasema nisamehe mwanangu yote niliyokufanyia. Alitoa machozi, nikamwambia baba, si haki yako kufanyia hivyo. Wewe ndio ulipokuwa unaelewa zama hizo, kwa vile nilikuwa ni mdogo, unajua labda mimi nitapotea, lakini na nilipofikia alhamdulillah, sasa hivi najitegemea. Akasema sasa nisamehe mwanangu, nikamwambia usiniombe msamaha, si sawa. Tukamalizana mpaka leo mzazi alhamdulillah tunapendana sana, na nataraji nitabadili familia yangu, wameanza kubadilika, kaka zangu, ndugu zangu wanafuata mienendo yangu na wanapenda ushia pia.
Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Shukrani. Kwa kifupi niishie tu hapa,
Asante.
niishie hapa.
Shukran,
Na ni story ngumu sana sababu itanifanya nikumbuke mbali.
Ya Allah, pole pole.
Shukrani.
Asante.
asante, asante. Taqabbalallahu ma.
Allahu alana wala.
Shukran.